Chama chetu kina utaratibu mzuri kabisa ambao jambo lake huwa linaenda kwenye vikao, la kwanza.
Ndio.
Lakini jambo la pili, aliyetuhumu ni mjumbe wa vikao halali kabisa vya chama, kwa maana ni katibu mwenezi, ni mjumbe wa sekretarieti Chama cha Mapinduzi wilaya, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Na fikiri hii jambo lote hakuna mjumbe wa vikao vyote ajui. Wajumbe wa kamati ya siasa wanajua nini kinachoendelea, nini kilichopo. Kwa hiyo na kiona mimi sioni kama ni jambo geni analozungumza, ni jambo ambalo aliwahi kulileta, aliwahi kulalamika kwenye mitandao mara ya kwanza kwa maandishi, aliandika, alikuwa anajibizana na likaleta taswira mbaya mpaka viongozi wa mkoa wakaja kwenye wilaya yetu kuuliza kuna shida gani. Na bahati mbaya au nzuri, tulivyoitishwa kamati ya siasa ya wilaya, wajumbe wote tukawa tuna taarifa, hatujui nini kinachoendelea. Wakatuagiza tuwe kamati ya siasa, tukakaa kamati ya siasa tarehe ilikuwa almost tarehe 17 mwezi wa tatu, likazungumzwa ile jambo, taarifa za fedha zikaletwa, likajadiliwa, tukaenda mwafaka, na mwisho wa siku tuliadhimia kama kikao kwamba ni marufuku kwa kiongozi yoyote wa chama kwenda kwenye mtandao kuzungumza kwa jambo lolote kama hajaelekezwa na chama. Sasa kilichofanyika kwanza ni ukiukwaji wa kwanza ni wa maadili kwa mujibu wa kanuni ya maadili kifungu cha 6 sura ya 4. Lakini pia mbali na hivyo, chama chetu kimejengea utaratibu wa kutatua mambo yake, sio kwenda kwenye mitandao. Na uzuri mkoa walishawahi kutuita, jambo hili liliwahi kutokea tena likaitwa, tukaitwa mkoani, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 6 juzi tu.
Ndio.
Tukazungumza pale, likazungumzwa, kila mtu akazungumza anachokifahamu na mimi nikazungumza anachokifahamu. Mwisho wa siku wakalimaliza na wakasema kama imemaliza bana, peaneni mikono. Tukapeana mikono kwa furaha, tukaondoka pale, tukawa kila mtu anaendelea na majukumu yake. Leo ndio nimeona limeibuka tena hilo, kwa lile limeibuka kwa staili mpya. Sasa ukishaona jambo moja limeibuka kwa staili mpya, unajua una shida hiyo sasa. Ndio maana ukiangalia habari ya forgery, mimi siwezi kuizungumzia kwa sababu kwanza hiyo ni jinai la kwanza. Lakini pili, wanaoweza kuthibitishia ni vyombo. Mimi nimeshawaandikia wahusika washughulikie hilo jambo. Kama tujue aliyefoji ni nani, na yeye kama alisaini yeye tutajua, kama alifoji mtu tutajua alifoji, sababu utaratibu wa kutoa fedha benki zinajulikana, na naamini benki ambayo inasemwa wako makini na swala la fedha. Sina imani kama kuna mtu anaweza akafoji kwa ajili ya swala la fedha. Sina imani hiyo, na kwenye akaunti ya taasisi sina imani. Na mimi ndio afisa masurufi wa chama kwenye wilaya yangu. Mimi ndio naithibitisha, naitunza na naelekeza matumizi ya fedha kwenye wilaya yangu. Kwa hiyo kama kuna hoja yote ya swala la fedha, zipo taratibu za kushughulikia. Lakini kama kuna hoja yote kuhusu forgery, wapo wenye husika watashughulikia. Na mimi nishawakabidhi wahusika washughulikie. Isije ikithibitika aliyefoji achukuliwe hatua, na ikithibitika hakuna kilichofojiwa, basi achukuliwe hatua, alitoa taarifa. Kwa mimi kama mtendaji nimeshachukua hatua hizo. Na nasubiri na kwa sababu najua hizi taarifa zimefika mbali, viongozi wangu watakuwa wamesikia, viongozi wakubwa wamesikia, watatafakari na wenyewe wataona, na wameshaagiza viongozi wa mkoa washughulikie, na viongozi wa mkoa wameshaanza kuchukua hatua. Kwa mimi jukumu langu ni kusubiri hatua zinazoendelea kuchukuliwa na vyombo husika, lakini pia na viongozi wangu wa ngazi ya juu yangu, kwa maana mkoa na taifa.
Okay, asante sana katibu, lakini pia nataka ni ipi kauli yako sasa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Momba, kwa sababu kwa hili limetokea na imani pia kutakuwa na minong'ono mingi ambayo inaendelea ndani ya chama, kama kiongozi wa chama?
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako vizuri, yaani kwenye hilo labda nikutoe shaka.
Ndio.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako vizuri na wanajua mimi ninachokifanya kwao, na yale matumaini yalikuwa yameondoshwa nimeyarudisha. Yapo mengi ambayo wewe kama mwandishi, kama unaweza ukafanya shughuli ya uandishi za kichunguzi fanya, ila Momba ni ndogo sana. Ukiamua kufanya shughuli za uandishi wa kichunguzi fanya, alafu utajua mengi kuliko haya ambayo umeyasikia.